Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Kwenye red carpet ndiye mwenye shughuli yake, anaitwa BestNaso. Of course anazindua albamu yake leo inaitwa The Gift of Life, zawadi ya maisha, si ndio? Ni aje mzee wangu?
Bana, mimi niko fresh na furaha kama unavyoona. Nashukuru Mungu, ndugu zangu hawajaniangusha, wamehudhuria kama unavyoona. Yeah, jambo zuri.
Naona umewaka kwanza chini juu mpaka chini, mwanzo mwisho ni white.
Asante, asante. Ni kweli nimewaka kwa sababu hii ni zawadi ya maisha, kitu fulani ambacho hakina chenga, ni cheupe. So leo niliona hata mavazi yangu yawe meupe kama roho yangu ilivyo nyeupe, lakini na zawadi pia ambayo inatoka ni nyeupe, haina chenga.
Yaani BestNaso nikikuangalia na yale nayosikia kwamba BestNaso ni kati ya wasanii wenye mkwanja Tanzania, wazee wa chaka tu chaka wanakusanya sana mtaani BestNaso.
Mimi chaka tu chaka, ni kweli mimi mzee wa chaka tu chaka. Masuala ya mkwanja kwa kweli Mungu ndo anajua, ngoja tuendelee kupambana.
Naona hata kifuani hapo madini kama yote.
Si unajua maisha yanaendelea kibishi, acha iende hivyo hivyo.
Okay, so far tunataka tufahamu. Kwanza nikupongeze kwa uzinduzi wa albamu yako kwa sababu ni kitu kikubwa, kila msanii ana dream ya kuwa na album kama hivi. Hii ni albamu yako ya ngapi kwanza BestNaso?
Da, hii ni albamu yangu ya tatu. Ya tatu sasa. Ya kwanza ilikuwa inaitwa Mamwada, ya pili ilikuwa inaitwa Narudi Kijijini. Hii ni ya tatu sasa.
Okay.
Yeah.
Albamu ina jumla ngoma ngapi mpaka sasa?
Ina ngoma 32.
32.
Yeah.
Why album inakuwa na nyimbo nyingi sana? Unataka kutudhihirishia kwamba madini nao ya kutosha?
Unajua vitu vyote vitakwisha, lakini zawadi ya maisha haiwezi kuisha, eh? Kwa hiyo zawadi ya maisha lazima iwe na kila sababu ya kutokuisha. Sasa ili isiishe, lazima iwe na vitu vingi vya kuisababisha isiishe. Kwa hiyo nimefanya nyimbo 32 kwa sababu nimeziweka kuwa za milele, za maisha yote. Watasikiliza, hawezi kuchoka.
Okay.
Utasikiliza tatu, ukichoka kesho utasikiliza nyingine. Ukija ukimaliza 32 unajikuta unarudi tena kuanza moja, unaziona mpya tena.
Okay.
Yeah.
Kitu gani kipo special zaidi kwenye albamu yako hii?
Kwanza kabisa kuna mziki wangu halisi, lakini kuna mziki wa Afrika kwa ujumla, lakini kuna mziki wa Tanzania pia, kwa sababu kuna ngoma tofauti tofauti. Yeah, kwa hiyo sababu kubwa ya kufanya
Kwa upande wa kolabo, wakina nani ambao umewashirikisha kwenye albamu yako hii?
kolabo zipo. Kolabo zipo kama ambavyo nilisema, yuko Nay wa Mitego ndani, yuko Gigy Money ndani, yuko Numziwanda ndani, yuko Adijeziota ndani, yuko Aslay ndani. Kwa hiyo kwa upande fulani kolabo zipo. Ingawa mimi ni msanii wa story, nyimbo nyingi za story huwezi kufanya kolabo kwa sababu unasimulia. So hamwezi kusimulia watu wawili.
Okay.
Utasimulia peke yako.
Kuna ugumu wote kwenye kuwashirikisha wasanii ambao wanaimba nyimbo hizi za kawaida kama ambavyo unasema unaimba nyimbo za story?
Ya, ugumu upo kwenye story kwa sababu story anayesimuliaga mmoja. Huwezi kuwa na story hapo mkasimulia watu wawili. Hata hadithi anahadisiaga mtu mmoja. Kwa hiyo nyimbo zangu nyingi za story ndio maana unakuta collab sio nyingi sana. Yeah, lakini kwa zile ngoma ambazo zinahitaji collab unafanya.
Okay.
Yeah.
Kuna kipindi fulani wewe na Nay wa Mitego mlikuwa karibu sana, ikawa kama ni kundi sijui au ni nini, iliishia wapi? Au kama inaendelea mwendelezo wake uko vipi? Plani zenu ziko vipi? Na Nay wa Mitego ushikaji wenu unaundwa sana na nini ukiachilia mbali mziki?
Nay ni bosi wangu kwa upande mwingine, familia yangu kwa upande mwingine, rafiki yangu kwa upande mwingine. Kwa hiyo muda wote mimi niko na Nay kiukweli. Hatujawahi kuwa na tofauti. Alafu hatui na tofauti kwa sababu tumetoka mbali, tumefanya vitu vingi, ananisupport. Inapowezekana kama msaada wangu pia unahitajika na msupport hata kwa mawazo na vitu kama hivyo, tunaishi poa.
Okay.
Yeah.
Kuna mtu yote ambaye ulitamani awepo kwenye albamu yako hii lakini ameshindikana kuwepo kwa sababu labda sababu zake binafsi au za management?
Ya goma langu la mwisho ilikuwa nifanye na RAYVANNY, lakini kuna mambo yakaingiliana ya uongozi, mwisho wa siku wakajikuta wameshaingia kwenye promotion ya dogo kijana wake yule, kwa hiyo tukashindwa kufikia malengo.
Okay.
Yeah, lakini sio mbaya, nashukuru hata hii inakwenda vizuri, nimefanya vitu vizuri. Nilihitaji awepo kwa sababu kuna radha ambazo nilikuwa nazihitaji mimi.
Okay. Yeye mwenyewe RAYVANNY alikubali lakini.
Yeah. Yeah, hana shida, ni ndugu yangu.
Na upande wa management ulikuwa na shida, labda ni pesa au ni wakati haukuwa sahihi?
Adhani hana shida, ni mdogo wangu, hana tatizo, ni ndugu yangu, ni mshikaji wangu, hivyo hana shida. Yaani ilikuwa ni mambo tu ambayo yameingiliana kikazi, nafikiri unajua.
Okay.
Ni kama mimi ambavyo album ilitakiwa itoke tarehe 8, lakini kuna mambo yakaingilia kiofisi tukashindwa kuachia.
Okay. Next move ni wapi sasa katika kuiuza albamu hii? Inapatikana wapi, kwenye digital platform gani?
Kwa sasa iko mpaka sasa hivi iko Drop It, Boomplay.
Okay.
Lakini baada ya Boomplay zitapata sehemu nyingine, lakini baada ya sehemu nyingine pia Itakuwa mtaani, watu wataipata kwenye CD na flash na vitu kama hivyo.
Tuambie kwamba ushavuta mkwanja Boomplay pale.
Hapana. Mimi
Exclusive album kuwa pale.
kiukweli kabisa mimi natoa album kwa sababu ya maisha yangu na watu wangu. Mambo ya mkwanja na nini vitu vingine baadaye.
Wewe mziki focus yako sio sana kwenye pesa.
Hakuna mtu ambaye hahitaji pesa. Kila mtu anahitaji pesa. Lakini kama bado unahisi hujapata pesa, usiseme una pesa. Ukihisi umepata pesa, sema una pesa. Kwa sababu mimi naweza nikasema na pesa, alafu na wenye pesa wasemeje? Yeah, kwa hiyo mimi naamini bado na hustle, bado natafuta pesa.
Kuna hili swali ambalo nitamaniki sana nikuulize siku nikutana na wewe kwamba BestNaso alitengenezwa kuja kuziba nafasi ya 20%. Kuna ukweli wowote?
Mimi na yeye hatufanani, hata miziki yetu iko tofauti sana mzima.
Ulishawahi kuisikia lakini?
Alafu kumzima mtu ni sawasawa, mimi labda ndio mwenye radio na acha kucheza nyimbo zake au nini, inaweza kuwa hivyo. Lakini mimi msanii, yeye msanii. Kwa hiyo manake bado anaimba, kuzimika sijui, lakini mimi naona
Lakini umesikia hilo lakini?
hapana, mimi sijawahi kusikia.
Haujawahi kulisikia hilo?
Sijawahi kusikia hiyo.
Kuna ugumu wote ambao unapata kwenye promotion kwa sababu inasemekana kwamba watu wanaimba muziki wa aina yenu wanapata shida kwenye mainstream, kwenye radio, kwenye TV.
Hapana, mimi ngoma zangu wanapiga. Mimi sijawahi kuona tofauti. Kiukweli mimi sina media nayo laumu kama ipigi ngoma. Mimi nasikia ngoma zangu zinapigwa. Sasa kuna muda watu wanakuambia bwana tumesikia ngoma yako radio na nini. Kwa hiyo wanapiga.
Okay. Chochote cha mwisho cha kushare na mashabiki zako?
Nawapenda, lakini ndo kwanza album imedondoka, inapatikana Boomplay sasa. Cha kufanya watu wangu wa stream tu. Kama hamna zile app za Boomplay, downloadini kwenye masimu zenu, msikilize ngoma ambazo zinaishi, ngoma za maisha, mziki mzuri, mtaburudika, lakini pia mtasikitika, lakini pia mtajifunza kitu. Ni mziki mzuri. Yeah.
Kwenye albamu yangu ya The Gift of Life jamani. Ukiingia Boomplay utaanza na ngoma hiyo hapo. Inaitwa Walikuwepo. Nataka kama una mpenzi wako mwambie wanafiki walikuwepo tangu enzi za kina Adamu na Hawa, wanafiki wapo tu. Kwa hiyo usiogope wanafiki, maisha yetu yaendelee, mapenzi yazidi kuwa sawa, au sio? Sasa tu Mr. DJ, wanafiki walikuwepo.
Zest is on this beat, ladies and gentlemen.
Twe, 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 twe. Sema, okay.
Mapenzi bahari, nimeandika kwenye diary, na upana wake sijauficha,
Sema. Ninaufafanua kiundani, tena mapenzi halinaga.
fumbo mama
Sasa hivi sitaki tena maisha ya kuwa single, labda kifo.
cha kututenganisha
Wengi wanajiuliza why mimi niwe na wewe. Baby sina, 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 wanipenda ya nini? Nimetuma barua na ngoja majibu ya wazazi wako. Je, uko tayari kwenda kwetu? Niko kwenu Kabuku. Ehe, wanasema mengi ila wasikutishe.